Hii ni Mtoro TV.
Wakati wa adhani ukiingia, muadhini huadhini bila ruhusa imamu. Ukiingia wakati muadhini huadhini. Kukimu ni mpaka amri ya imamu. Usikimu mpaka imamu akwambie kimu. Waman adhana yuqimu, na adhani akiadhini, mwenye kuadhini ni haki yake kukimu. Hizi zitu zataka zifahamike. Kisha sisi huwa tuna naada hutia fatiha, atia fatiha ni ule ule alokimu ule. Ndio tumeona salafu na saleh kutoka huko Hadhramauti na wapi na Amu na nini, ule mwenye kukimu kisa ndiye atie fatiha. Labda kiwa umemwona kuna mkubwa wake au shekhe au basi habibi tutilie fatiha, lakini haki huwa ni yeye. Na yataka katika dua ya adhani tunaposema rabbi ighfirli walwalidayya, ile mara moja ndio katika dua ya adhani. Lakini salafu na salih kutoka Hadhramauti huko tarika Baalawi ni rabbi ighfirli walwalidayya mara tano. Mara ya kwanza ni ya ile dua, na zile nne Mtume alituambia mwenye kusema rabbi ighfirli waliwalidayya mara nne ahesabiwa ni katika barran biwalidayhi, ni katika walotii wazee wao, na ukisakuwa ni walotii wazee wao mwapata pepo. Basi mtazifanya tano. Rabbi ighfirli waliwalidayya, moya ni ya uradi ile dua, na nne ni ya ile hadithi. Mwenye kuleta rabbi ighfirli waliwalidayya mara nne tayari huandikwa huyu ni katika wenye kutii wazee wao, insha Allah taala. Sasa msenge imamu wakupe ruhusa ukimu. Watuambia ni mmoja katika sisi.
Hii ni Mtoro TV.